Mambo vipi? Chizi Podcast hapa hivi kama kawa kama dawa. Leo nimeita mtu wangu wa power manzee jo, jamaa ambaye tumetembea na yeye hii Nairobi.
Tumelamba shida.
Hilda the Dentist, anaitwa Hilda the Dentist.
Hiyo ni jina ya kitambo.
Hiyo ni jina ya kitambo. Mimi naitwa Rapture the Scientist.
Eh.
Majina ya chati.
Majina za kale.
Ah, ila manzee jo. Huyu jamaa tumetoka naye mbali sana manzee jo.
Viti bana. Eh, ajabu.
Majamaa wa Chizi Podcast wanajua nimewaambia gumzo ya vile nilikuwa na kunywa. Unajua, eh?
Tukienda kule kainame kainuke.
Ah, wengine unajua wanacheza na pombe.
Ai.
Ai, sisi tulikuwa tunakuonga kitu.
Uliwaambia ilifanya nikuwe mgonjwa ndio tukawacha.
Ah, si ndio? Niliwaambia yani unakuonga kitu inakataa kusimama, bibi anajua namna gani. Pika pombe kali.
Unasaa mtoto bana hana nguvu. Eh, noma sana.
Ah, ile niambie mazee umepotelea wapi bro?
Ko fresh niko bana.
Umepotelea wapi bana? Eh?
Niko.
Umepotelea wapi? Nilikusikia kwa station ya Kisapere, Vernacular Station buda.
Unajua ehe bana.
Unawashika huko mbaya na makomedi bado?
Unajua wanasemanga mwacha mila ni mtumwa.
Eh. Mwacha mila ni mtumwa. Mimi naongea kama mtu wa miasi, mwacha mila ni mtumwa.
Sasa niliona jo nirudi mlima.
Ai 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 ai. Ah, rudi mlima buda, rudi mlima.
Mlima huko ndio.
Hata hiyo ndio maana nimekuita hapa. Sababu unajua siku hizi mlima ni mahali penye tuliambiwa tukae rada.
Yeah. Mliambiwa msiguze mlima.
Tuliambiwa tusiguse mlima.
Mkaguza.
Ai ai ai.
Mliguza mlima.
Ah, buda boss manzee jo tulipiga na wewe raundi hii Nairobi.
Eh? Bana, nimefurahi kukuona man.
Buda tumepiga na wewe raundi hii Nairobi bwana, tumekunywa pombe pamoja, tumefanya mambo mingi pamoja na sasa tunafanya podcast pamoja.
Eh, ajabu, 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 ajabu. Ndo hivyo, ndo hivyo. Nimefurahi kuwa hapa man.
Msionange ni mchezo.
Hapana mchezo.
Si mchezo.
Nimefurahi kukucheki man.
Pia mimi nimefurahi kucheki buda. Ah, nimekuita hapa tupige gumzo. By the way ndakuwa naita ila hapa hivi every once in a while, unajua tunapiga piga mastori.
Yeah. Eh. Kabisa. Bado watu wa mlima, unajua watu wa mlima biashara walianza kufanya kitambo.
Kitambo.
Hatujaanza juzi.
Ah, tulianza hivi biashara, tumefanya biashara.
Hii maneno tumefanya na boy.
Yeah.
Boy ndiye.
One thing mwanga nime like na Wasapere ikuja kwa biz.
Eh. Eh, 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 eh.
Ndugu yangu uanga amejiamini. Jamaa anaweza kuja kwa area, unaona amesimama kwa stage anavuta sigara.
Mbaya. Eh.
Wewe unafikiria ni gari anangoja, kumbe ni biz anaangalia.
Eh. Eh. Ama unadhani umepotea?
Kumbe anaangalia hapa nikikuja niangusha, nikikuja hapa niweke.
Mm-mm. Hapa. Niangushe hardware.
Hapa niweke gas.
Eh.
Hii area ya kunaweza nikawachika.
Mbaya, mbaya.
Na unajua Wasapere kila mtu anajuanga si dumba. Hizi kabila zingine unaweza sema ni dumba.
Eh, ah ah.
Yao ni research.
Ni research na risk. Research na risk. Hakuna kati. Ah.
Unajua mara
Semanga si tupa ni maombi.
ya kwanza kuendaga Kamulu, nilionaga kuna mahardware ya kibao.
Eh. Eh.
Sasa sikuwa rada juu nilikuwa tei hizo niko best.
Eh.
Kaniambia huko ndani kuna mijengo zingine zinaendelea si za kawaida.
Za kawaida.
Kaambia oh, hiyo Wasapere walinusa hii area.
Mbaya. Kama kuna area huu nishangaza. Unaona kumbuka Kamakis? Hiyo area, hiyo bypass yenye ilijengwa time ya Unye.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Hiyo bypass ilikuwa ni kama msitu.
Eh.
Lakini sasa vile kulianza makeja, mashamba zimeweza kukatwa, nini nini, mahardware zilikromu.
Zikaanza kukamu.
Eh.
Mi hiyo kuna time nimeenda kutembea hizo maeria za huko.
Mhm. Eh.
Pata kuna Msapere. CV yake ni hardware. Ili unaona hii manyumba mingi. Shuma. Eh? Shuma.
Shumba.
Mimi nimuona vijana nimeaminika hii manyumba mingi hapa Kamuru.
Yes. Ndio. Mimi ndio Shumba wamenunua kwangu.
Video, kile kile hata unakwambia hata maskru. Hii manyumba yote wananijua. Azin kuna buda alifungua hardware ya hizo maeria amewauzia for long mpaka amejulikana hardware yake.
Eh. Eh. Mbaya. Na uhama. Na uhama wanacheza hii inakuanga ni main branch, place ingine ikigrow hivyo hivyo. Sisi ni watu si, I think si wenye sisi tungekuwa tu nomads.
Hivyo hivyo.
Juu mkikuwa juu kutulia place moja.
Ajui buda ajui.
Yeah.
Na kakinuka aujuangi akiondokea.
Yondokea tu kama nyamaza, anaenda missing. No.
Kuna mwingine hapa hivi area yetu, nikiamianga huku alikuwa na bar kunaitwa Karucha.
Culture.
Ni culture lakini sasa unajua vile alikuwa anaita Culture.
Culture. Culture.
Hapa unajua ni shukura ya kitamaduni.
Eh.
And then in the evening unajua ni kuuza pombe. Aliondokea.
Ala.
Aliondokea 2022 before Ruto achaguliwe.
Ngori. Kwani.
Anambia biashara inataka kuharibika.
Eh.
Alikuwa amekaonea mbali mzee.
Ala.
Alikuwa amekanusa. Biashara inataka kuharibika.
Na huo mzae ndiye alikuwa wa kwanza kufunga baa. Hao wengine wote walifunga 2024.
Walifunga after ngori. Ngori imehappen after ngori.
Walifunga yeye ametulia mahali.
So niliwaambia.
Unajua nini mimi watu wanasemaga mimi ni ng'ombe. Hata mara mingi nikiongea.
Hatutaka akili.
Sina akili.
Sina akili.
Nilikuwa nimeona huyu mtu si mzuri na biashara.
Nilionea eti.
Juu alikuwa unajua jamaa alikuwa anasema live. Alikuwa anasema Ruto si mpoa na biz. So anataka kuingia Moshadha apige biz ya sijui kama ni cabbage ama ni nini ama ni nyanya. Alikuwa ashaamua.
Akuwa analeta iko sasa ni biashara kubwa.
So hiyo Baesa ni kuuza, aliuza. Aliuza Baesa ile siku Baesa zilikuwa zinanunuliwa na dojo, sasa huwezi buy Baesa.
Unabai aje? Unabai wapi?
Aliuza juu nilikuwa nataka hapo kuona ball.
Ala.
Kwambia. Unajua lazima uangalie mambo. Mimi naona huyu mtu kulingana na vile anafanya mambo yake.
Vile anatupeleka. Unajua baadhi kama kuna maanalyst wanakuanga watu wanakuanga maanalyst. Hata ukienda kule makambe za kule mitaani ni Wakikuyu. Mkikuwa na kupigia story ya siasa.
Wewe unajua unawamezea sababu ya kule radio.
Kuna mtu anakupigia story unauliza ground kuko aje?
Ame analyze business wise.
Angalia, unajua wakati niliona hawa wameshikana na Raila, nikajua hivi, nikajua hapa hakuna. Nikajua biashara ya mihogo.
Ay, ay, ay.
Wale ni malori ya mizigo zinasumbuliwa.
Marori ya mizigo inasumbuliwa. Inasumbuliwa sana kwa barabara. Inasumbuliwa sana.
Mimi nilikuwa na ile soko ya hapa Githurai. Vile nilisikia sijui wanataka kujenga terminus. Unakumbuka ile terminus? Ile terminus ilikuwa sijui ilikuwa inakuja kujengwa hapo Githu.
Ay, ay, ay.
Mimi nikaona hivi nikajua sisi wanataka kumaliza.
Wanataka kutumaliza.
Alafu sijaielewa mbona inakuanga any political move. Wanataka kutumaliza.
Of course, unajua Karenga wanaiangalia. Sina kwambia au waga wana analyze politics business wise.
Na future. Na future yao.
Na future yao vile iko. Na hizi ma tribes zingine mostly waga zina analyze politics na power. Sisi na hizi ma area za Dago na Ongwaro ni ma area ziko na Wakisii wengi sana na Waluya, unaona?
Yes. Sana. Na
Na kuna vile Rao, si unakumbuka juzi baba alikuwa Gusii Stadium.
baba alienda Gusii Stadium kuona Shabana FC.
Kuona Shabana FC. Na before kitu kama 4 days alikuwa ametembea huko.
Na akaongea.
Na akaulizwa Matiang'i unaona namna gani?
Aliguza mlima ya kwa Kisii.
Aliguza ndizi. Aliguza ndizi.
Huko aliguza ndizi. Watu wakafiru ndizi.
Aliulizwa na heshima sana. Maoni yako kuhusu Matiang'i kusimama rais?
Akasema namna gani?
Akasema ai. Matiang'i anasimama na namba gani? Unafikiria namba ya Wakisii inatosha kusimamisha rais? Hiyo kitu ikaenda direct kwa roho.
Wakati they went bananas.
Ilienda direct kwa roho because unajua ikikuja kwa hizo area, wacha niongelelee kuhusu hizo area sasa Nairobi where you know the Kisii live.
Yes.
Wamekuwa for the first time wanaona Matiang'i ni kama unajua unaona Matiang'i anapendwa.
Wako na mtu wao.
Yani wakienda mpaka ma area unajua wanasikiza sikiza mpaka vile Wasapro
Ulikuwa unanipea story the last candidate ashaisimama Simeon Nyachae.
The last candidate kutoka Kisii region 1992 Simeon Nyachae na alipata 300,000 votes. So ni kitu wanajua wako. So vile Rao alidharau hizo namba zao, kasikia huyu Simba Arati, nashika microphone.
Amejaa ngori.
Nasikia wanasema ati hatuna namba.
Watu wanasema hatuna namba.
Ati wanasema hatuna namba. Nauliza hapa mliji namba.
Tulichi namba. Yaani tuko na numbers. What are you telling us?
Tuko strong.
Tuko strong.
300 strong.
Vile mlima tunasema strong, huko nasema mandizi strong. Mandizi.
Ay, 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 yeah.
Noma sana, noma.
So I think mimi nikiulizwa hiyo ni one of the reasons because unajua kuna area zimeanza kuwa hostile kwa area za Wasapere na sahii area za Waluya na sahii imeingia area za Wakisii na sasa Kanairo, unajua Kanairo inanga mwenye haina mwenyewe.
Mbaya, mbaya. Sawa, Kisii pia. Kanairo ni metropolitan. Haina mwenyewe. Wenyewe walikuwa Masai na waliondoka.
Ai, ukiona mwalimu Masai anaondokea.
Kama Masai na ako na rungu na fimbo, ako na aliondokea.
Ni kupita wanapitanga na ng'ombe na watakagi story.
Hawataongea kila mtu. Sisi toka salama, sisi hatuna shida, sisi anaenda kutafuta malisho, sisi aende nyumbani.
Na akirudi unajua biashara yao, sio unajua biashara yao inakuanga moja.
Yeah.
Kuuza dawa, asali.
Na ng'ombe.
Hiyo Ile dawa ya kibuyu ama asali na kibu.
Na hiyo dawa ushaikunywa bro?
Ah, hiyo dawa nishaikunywa, hata nishasema kwa iko nini buda.
Eh?
Ah, ile ni noma. Siwezi jaribu tena.
Kuendesha ile bro.
Buda nilikanyanga gia kwanza tano. Rrr, pa. Unajua diarrhea.
Noma. Mm.
Diarrhea inakuanga ni kitu mnoma sana.
Ngori.
Unaanza kukonda na siku si ati ni nini ama nini. So mi by 2 days nilikuwa nisha lose weight.
Eh. Ah.
Sababu nilikuwa ni ile diarrhea yenye sikuwa na vaa trouser brother. Nilikuwa ni towel na niko tu hapa nje ya choo bro.
Ah, hiyo huwezi. Nje ya choo.
Na hata watoto wangu wanajua baba yuko hali.
Unajua baba ako hali mahututi.
So
Ako
hakuna mtu kuingia kwa
ile choo inaandikangwa out of bound. Out of,
because ile kuendesha nilikuwa naendesha ni ile siwezi ngoja nje ya choo, lazima sina kwambia nilikuwa sina trouser, ni kuinua katawel brother.
noma. Noma, noma.
But anyways, wacha nataka kuongelea story ya Githare kidogo.
Ngori. Mm.
Ruto alikuwa Isich, ulicheki Ruto alikuwa Isich.
Bana jo.
Alafu sasa kutoka Isich akaingia, alitoka Isich akaingia Githare, aliingia Githare.
Mm. Kaingia Githare.
Kuingia Githare after kutoka kulikuwa na violence mtu wangu. Nasikia Thika Road, Thika Road eh?
Ajabu. Unajua mimi nilipita hapo. Hapo Thika Road, hapo Survey.
Ah, ah,
Juu hapo ndio walikuwa wanachomokea.
ah.
So I think hapo ndio magunzo walitake advantage. Unajua pia mraya iko njaa.
Mm, mm,
Iko mahali mbaya.
mhm,
So unajua kuna wale utake advantage juu sasa kwa ngori kama hiyo.
mm.
Huwezi tell nani alikuwa na huyu mzae na nani mwenye hakukua.
Ah, nani alikuwa na huu mzae na nani mwenye hakukua? Mm.
Watu wameporwa bro hapo Survey.
Mm. Lakini sasa unajua akiingia siasa za Nairobi
Hiyo iko na wenyewe. Hapo ndio unaheshimu baba.
hapo wacha tu mchanue juu unajua hawa majamaa unaanza kuwa pedo, hawa majamaa wa hizo violence unaanza kuwapea ganji, unawapega wanakuongeza.
Baba ni hatari. Haki ya Mungu. Mm. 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 Mm-hmm.
Unajua ni Mathare na tunaijua sababu tumegrow Sasa unajua unawaamini, ulifanya kazi mzuri ndio, ulikimbiza hati haya si ndio?
Mm. Huko. Mm. Mesa.
So wakishakuanza ni wafanyikazi wanakuongeza nini? Mshahara.
Eh.
So kwa ulikuwa unawapatia dhao wanasema "Ai, hiyo kazi manzee.
Ai.
Sinasikia hata vile umati inasema inaweza tu." So wanataka dhao mbili. So wakisema hiyo design unakujiwa na wengine kutoka the same area.
Ah.
Sisi tutakufanyia na 500, wachana na hiyo jeshi.
Achana hiyo jeshi.
So inakuwa ni vita dhidi ya waki.
Ah. Jeshi yenyewe.
Nakuambia hizo ndio siasa za Nairobi.
Ah, ya.
Sasa kama wameamua kucheza na hiyo design, wakae wakijua katanu katanu.
Noma, noma, noma. Hiyo ni hatari.
Hiyo ni hatari. Because hiyo ni area kila mtu ni maskini na kila mtu ni goon. Unajua mkiwa nyote maskini mnakuanga nyinyi wote ni magu.
Bana.
Juu wewe unafikiria mtu anaishi Mathare na aibiwi, huwezi mpatia heshima yake.
Bana. Bana. Na unasikia kama makara huko hata waingiagi.
Mtu anaishi Mathare. Ai, mtu anawacha TV Mathare Valley.
Huko kufika.
Unajua watu huonanga kuna vitu zingine mchezo. Mtu ananunua television kutoka Luthuli Avenue, anaenda nayo mpaka Mathare Valley.
Mathare na ulizwi na mtu.
Na anaingia nayo kwa nyumba na anatoka anaenda kazi. Wewe unafikiria huyo ni
Huyo jamaa wachana. Huyo ni hatari kwa usalama. Huyo ogopa.
ndio maana unaonanga violence watu hutoa kwa slums wanapeleka kwa barabara.
Mm. Sasa ndio
Sababu kwa slums inakuwa usijaribu kuleta hapa, aje aje.
huko ni nyumbani.
Unataka kuleta, ngoja.
Mumeanza?
Mtakuleta hapa mambo ya siasa. Aje aje. Muende kwa barabara mahali penye Ruto amelipa. Tunataka kuambia na kama mnataka ni vita, sisi sasa ndio tunaelewa hiyo vita.
Muende kwa highway. Tunapata tu kabisa kamoja kana wamezea.
Ay, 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 kana wamezea.
Ndio kana tunawajua.
Kana wamezea. Tutamalizana hapa. Ay, ay.
Damu itamwagika.
Unajua mmepatiwa 200 na Ruto, mnaona ati msitanganywe na pesa ndugu zangu.
Pesa huisha. Noma.
So hata watu wa Kibich unapata wanatokanga kwa slums wanakuja kwa barabara because huko sasa unajua ni respect, huko ni respect ile mte na ni
Mm. Ah, juko ndio mtaa. Na pia ni mtaa yao. Hapo ni kuheshimiana. Hapo ni ndugu, heshima si utumwa. Heshima.
Heshima tunajua ile vile tunaishi hapa Nairobi.
Sisi ndo tunajua.
Tunaishi yani kwa ishi.
Mm. Kama ni fujo, peleka huko.
Nairobi inakuwa Kama unaweza kulala vizuri kwa nyumba kesho uamke Kamiti. Si unaona ni mchezo.
Ati Kamiti ama futi 6. Kamiti ni mbali. Futi 6.
Kwanza kuna arifu yangu alikuwa anaitwa Mwoga. Big up Mwoga Mathare Valley. Alikuwa anafanya job City Mortuary bro.
Ala.
Jo.
Alikuwa ameogopewa jo. Alikuwa mpaka akiingia jo area ya watu wamepanga line, watu wanamwangalia, wacha apite. Wacha apite. Wacha apite. Alikuwa anachoma shada na anasoma Bible na anafanya mochari. So hiyo ni combination watu walikuwa hawajui.
Hiyo ni deadly.
Watu hawajui ni nini huyu jamaa.
Ako kwa dini gani?
Sina kwambia alikuwa anashtua mjamaa juu anachoma shada na anasoma Bible.
No. Choma shada, soma Bible na ni mortician.
Na anafanya kazi kwa mochari. Na ongeagi na watu. Alafu alikuwa anafanya biashara ya kuuza blanketi, brother. Hiyo ndio side hustle. Unajua blanketi zimetoka wapi?
Eh.
Hmm? Hujui zimetoka wapi?
Zinakuwa ndio zinafunika mamra ya kule.
Zile zilikuja na mraia.
Zimekuja aje je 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 je.
Yeye ndiye alikuwa kingpin, anakuja na kama nne baadaye. Niko na blanketi mwenye anatai.
Eh. Niko na
Mwenye anatai. Yes.
200.
Unajua the first time nishapiga hii story kwa hiko nini, lakini wacha nirudie. Eh? The first time nilibuy blanketi kwake sikuwa nashika rada.
Wow.
Mali anafanya kazi.
Eh.
Ndio vile majamaa wakaanza kunitiana, kwani hujui amoga mzee? Ai,
Amogana anafanya city.
hujaenda gasiti mzee, ndo anafungua shala. Buda, nilienda straight kwa nyumba, katupa blanketi kwa mabati.
Eh? Ile blanketi. Labda ndio labda ulikuwa unajiuliza mbona unalala sana. Kumbe
Unaota ndoto za kishetani Nikamwambia Maarif, nilikuwa nikiota.
za kiajabu ajabu.
Kuna siku nimeota nakimbizwa. Unaota unakunia.
Noma.
So kwa slums wale majamaa uishi ni majamaa pia hutaki hutaki kuwa cross, unajua.
Noma. Manze.
Because huyo jamaa alikuwaga ile msemo yake na mimi hupenda kuitumia sana. Ile alikuwa anatumiaga kwa akikosana na mraia.
Eh.
Nitakuwekelea kwa barafu. Nitakuwekelea kwa barafu, brother.
Kelea kwa barafu.
Unajua uko na deal na watu wa kwanza.
Eh. Eh, bana. Eh, noma.
Amezoea, sio anakuambia kitu yenye ako serious.
Noma, noma. Si ati ni story za jaba.
Nitakuwekelea kwa barafu.
Ndugu yangu. Unajua barafu.
Ai, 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 ai.
Eh, noma sana.
No, but hiyo story ya Githure mimi
Noma sana. So siasa za hapa Kanairo ni ngori.
ni ngori buda.
Lazima ukuwe rada. Alafu pia uliona Orezo pale ameenda pale juu ameambilia watu hijo.
Manze niliangalia, buda nilishtuka.
Eh?
Si ile news ilikuwa jana?
Eh? Bana jo.
Hiyo walikuwa na Sakaja, na walikuwa na Sakaja.
1 million.
By the way, Orezo jana alikuwa na Sakaja kwa chuo fulani.
Eh.
Then akaona ni kama watoto wanasikia njaa. Sijui ni kuona ama ni yeye alifikiria.
Eh, mbaya. Sakaja alimshow yako na hii plan ya dishi na county.
Audition na county.
Yeah, so akaamua akaambia tu bazua kwa area.
So Mr. Bazu ako area.
Unajua vile mzae akiwa mtaa watu
Ruto ako area. So wacha tu solve.
cha tu solve hii ngori ya Idishi na county.
So Ruto kusolve akasema anataka kutengeneza mashini. I can't believe I'm saying this.
Anataka kuleta mashini.
President of Kenya. Wacha niiseme ndio Wakenya sione ni kama the President of the Republic of Kenya.
Ongee kutoke. The Republic of Kenya.
Kenya is a hub, East African hub.
Eh.
Inaheshimika kwote. Rais wa Kenya akasema anatafuta mashine ya kutengeneza 1 million chapati.
1 million chapatis.
Ndugu yangu, unajua hata hawa watu waliona.
Lishindwa mzae rada.
Huyu jamaa. Ndio, unajua kuna uongo, kuna uongo.
Hatukatai.
Unajua hatukatai kuna uongo. Hiyo hata sisi wenyewe tunadanganyana. Si ati sisi ni watu clean.
Kuna kupimana. Unajua kuna kupima mtu.
Na kuna kupimana.
Eh.
Na kuna ile kubebwa watu. Unabebwa ujinga live.
Eh.
Juu hakuna mtu mwingine ashaisema kitu kama hiyo kwa historia ya Kenya.
Noma, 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 noma. Hajaisikika.
Na hata sijaisikia mtu amefikiria. Na tumekula chapati miaka mingi sana.
Hata chapati, alafu unajua chapati
Na sijaifikiria mtu amesema wacha nitengeneze mashini.
wewe kwa kule miaka yote umeishi, kama kuna kitu imeheshimiwa, kama kuna kitu sasa itakosa heshima ni chapati jo.
Bas.
Chapati inaenda kukosa respect jo.
Inaenda kukosa respect.
Respect for the chapati. Mpaka kuna mtu alikuwa nimeona comment yake anauliza chapati yenyewe inasemaje? Ingekuwa inabo. Ingekuwa chapati yenyewe inabonga. Maoni yake ni yepi kuhusiana na usemi wa rais?
Ni yepi? Wa rais. Nakuwa dispatch yani 1 million kila siku mnakulia.
Na watu wanajua kupiga hesabu.
Watu wanajua kupiga hesabu.
Watu washapiga hesabu.
Eh. Oh, kuna mtu alipiga hesabu?
Kuna mtu amepiga hesabu na amepiga hesabu hapa hatari sana.
Hesabu hatari. Hebu nipigie hiyo hesabu nione. Sababu hii Ruto hakutupigie hesabu hii
Anasema sasa unajua sasa hii ni hesabu ya haraka haraka.
Mm.
1 million chapatis zitahitaji 50 packets of 50,000 packets of unga.
Mm. Mm. Mm.
Una get 50,000.
Mm. Mm.
Sahii chapo unga ya chapo moja inatoka dongapi?
Natoka kitu kama 120 hivi.
120 times 120.
Mm. Mm.
Hiyo tayari ni milioni 6 unga peke.
Mm. Per day. Okay, na wafanyikazi.
Hujaweka mafuta bro. Mafuta. Hebu acha.
Bwana Ruto. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme initoke. Ni nini unatudharau hii design? Unaona si tukiwa mamwere Ruto jo manzi.
Kuna jamani alisema si afadhali tu angeambililia watoto Ringos.
Eh? Eh. Eh. Unasema afadhali angeambililia watoto Ringos.
Ringos, unajua Ringos kama kuna kitu sahii watoto wanadai ama washa relate nayo ni Ringos.
Mm? Eh. Eh. Ringos.
Lakini sasa chapo, sasa sisi Krisi tutawaambilia nini?
Mm. Eh.
Unajua?
Ai, ai, ai.
Eh?
Lakini I think unajua lazima pia tuangalie Ruto kule amechomoka.
Mm.
Unajua chapo ni chakula ambaye imeheshimika katika sababu for a long time chapati imekuwa ni chakula ya sikukuu.
Mm. Ni chakula cha heshima. Ukienda event
Imekuwa ina signify sikukuu.
mbaya hadi wa leo, hadi wa leo saa hii
Si ati kwa muda mrefu mpaka wa leo.
mpaka si ati muda. Wewe ni nini wewe? Heshimu chapati bwana.
Sababu unajua sherehe yenye haina chapati watu wanaiangalianga.
Si sherehe.
Eh.
Mnaweza na mpate mukimo, mpate stew nyingine yote nini, ukimaliza kukula chapati iko wapi?
Mm. Eh, eh. Eh, chapati bana.
So bado heshima ya chapati iko, lakini heshima inaenda kuisha.
Mm. Eh, so rais hiyo kuchezea chapati ni kuchezea heritage na culture ya hii nchi.
The cultural diversity ya hii nchi.
Na usijaribu kuguza hiyo. Wewe guza vitu vingine yote bana.
Guza mlima sawa.
Guza.
Tumekubali kuguza mlima lakini msiguze chapati.
Because chapati hata mimi kama mtu ambaye naendaga mazoezi for a long time watu wamekuwa wakiulizana kwa gym, unaweza maliza chapati ngapi?
Yes. Mm. Kama kitambo tukiwa watu walikuwa wanashindana, unaweza maliza chapati 7 na ukimaliza 7 bro.
Tulikuwa tunashindana. Eh. Aje, je, nakwambia sasa umeshiba design nyingine, unajua unaanza kutembea kama spider mdo bro.
Bana, na ujue kitambo hata ni vile heshima nini chapati imekosa heshima.
Eh.
Juu unga ya chapati kitambo moja, bundle moja, I mean unga moja 2 kg ina comfortably inaweza tengeneza chapati 22.
Mm. Mm. 22.
Zile zimepikwa moderately, si nono, si hiyo ni hesabu.
Hiyo ilikuwa imehesabiwa.
Sijui kama unaelewa.
Nimeelewa.
22 zile standard.
22 chapatis. Sio zile nono. Unajua pia watu wa mlima saa zingine pia mnakosea kwa kupiga chapati nono zaidi.
Siku hizi hata wanapika zenye unaweza ona semi through.
Acha niseme, unajua, let me talk about my mom.
Mm.
Mother alikuwa anatupikia chapati nono,
Yeah. Ukipika moja
mafuta ziko hapa juu, huku ndani
hazijaiva. Hazijaiva. Noma, noma.
So hizo haziwezi toka 22 hizi nono.
Ziwezi.
Mwenye alipiga hesabu alipiga standard, mtu wa hoteli.
Zile standard 22. Si mtu wa hoteli, watu wa hoteli wanakuja kumaliza.
Eh. Watu wa hoteli unajua pia ni kakonda zaidi.
Pia ni biashara.
Eh, ni biashara.
Sina kwambia sasa ni semi through, sasa chapo.
Eh. Mm.
Nasema zile za nyumbani 22.
Mm. Mm.
So kama mko watoi wanne, ujue sasa watoi wanne kuna mzae na madha.
Mm.
So mko mtu ngapi?
Mm. Mtu sita.
6.
Mm.
Ujue hapo automatically 10 ni za madha na mzae.
Eh. Eh.
So nyinyi wanne mbaki na hizi 12.
Mjipa. Eh.
12. Na mkuli vile mnataka. Si uingie kitchen ati utoke na chapati.
Ai, ai, ai. Eh. Mnapimiwa.
Zinawekwa mahali mama analala.
Eh.
Sijui kama tunaelewana. Afadhali mama azile bedroom, afadhali azilalie.
Bedroom. Zinawekwa bedroom.
Lakini
Ah, sasa imagine heritage kama hiyo, wewe bwana rais kuja kuharibu.
noma, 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 noma.
Wanaharibu heritage ya nchi.
Noma.
Eh, sababu chapati ni the most respected, unajua, in the country.
Heshima ya chapati.
So unajua hiyo statement hata najua ilishtua watu sana mpaka kule kwao.
Sana, sana.
Mm. Kule kwao Rift Valley, huko Makeio.
Ai, hata kama tunajivunia.
Eh.
Huyu jamaa vile ana unajua hii naona imefika mahali hata mimi nikaamini huyu jamaa anasema uongo.
Hizi maneno yake.
Sababu na chapati ni kitu ambayo kutengeneza tu tano.
Tano imetosha.
Tano nakwambia inaweza kukuchukua hata budget hata hujai kuona hata chapati tano sasa Ruto
1 million.
Ruto anataka kupatiana chapati 1 million.
Kwa kila siku. Badala anze na sisi tulimchagua.
Imagine mtu kama mimi. Sitaki niende mbali. Sitaki niende mtu kama mimi. Nikihesabu ile mara yenye nimekula chapati.
Hajafika milioni.
Haijafika hata 100.
Yaani tangu nianze kujielewa.
Sasa ni kitu ngumu hata Nianze kujielewa nijue yaani mimi ni binadamu.
Yaani nakulanga kuna vitu
ile mara yenye nimekula wacha hata tuhesabu. Ni wakati ya Christmas.
Kuna ile sherehe tulienda ile ile harusi ya nani?
Niko na miaka 27. So Christmas hesabu 24. Sababu miaka ya kwanza sikuwa nakula chapati, nilikuwa nanyonya mama.
Chapati nilikuwa natoa kwa matiti ya mama.
So ile nimekula siku ya Christmas ni mara 24. Imagine.
Haya mara 24, acha piga hiyo hesabu.
Alafu kuna sherehe nimeenda harusi, kama nimeenda harusi 7.
Ngoja, mara 24. Nikikula chapati mingi, chapati 4.
Chapati 4.
Hizo ni 96.
It's 96.
Yes.
Nimeenda harusi 4. Ile naweza kuhesabu nilikula chapati. Hizi harusi unajua si hesabu ile harusi iko na chapati. Nihesabu harusi
ile iko na chapati.
Harusi nimeenda ile. Hii siku kwingine sijakuwa nikikula chapati, kuna mwaka cha murte naweza kupata mna mwaka siku. So tuongeze ingine kama 10. Chapati 10.
Sasa 10 96.
Sasa imagine mimi kwa maisha yangu ile nimeishi kwa dunia nimekula chapati.
Nimekula chapati 106.
Na mimi nimekuwa supporter Samuel Ruto miaka yangu yote. Badala hata aniletee hiyo chapati 200 peke yake.
200 peke yake.
Sababu ya sababu anaenda Nairobi kupatia watu hawajai kumchagua chapati milioni.
Kwanza hata kuharibu, kwanza hata ile kitu sasa hata imenikasirisha kabisa. Ile sasa hii hata kusamehe itakuwa ngumu. Anapatia si wapiga kura, anapatia watoto.
Anapatia watoto. Na nikikumbuka mimi nikiwa mtoto, Sikupata.
sikupata.
Nilikuwa nasikia harufu hiyo kitu nakwambia Napata stress nashindwa.
nafura tumbo.
Matajiri wako wengi. Sinakwambia yani kwa fan base yake ni majamaa hawajasusi chapo. So wanaona hii ni betrayal
in the city.
Hii ni betrayal bwana.
In the city.
Hatutakubali apeane keki. Ikifika ni mashini ya kutengeneza keki, Samuel, hiyo mashini upende ukose kupenda utaiweta hapa kwetu Kericho.
Itaanza hapa. Itaanza hapa.
Tayari mashini ya kutengeneza chapati hiyo imeenda Nairobi, hatuwezi kuchukua. Ni kitu ambayo ulisha promise umeshapea hao. Lakini ikifika mashini ya kutengeneza keki, wewe kumbuka keki kwanza ndio hatujakula wakati mwingi.
Ikanyange hapa. Hata tukula yako ya sherehe. Ile ulisherehekea kukua president hatukukula. Lakini kama kuna watu wamefurahi. Ndio ujue Wakikuyu wananga noma na mtu. Ni Central. Mlima. Sasa kuna najua kuna nini Tusonko. Tushaanza kupiga simu China.
Kuna kuna by the way unajua wanaona biashara haraka sana.
Mbaya. Sasa wamechangamka mbaya sana.
Washaanza kupiga mashini ya China.
Hello. Yes, am I speaking to Xinghu? Kuna mashini huko inaweza tengeneza chapati.
Chapati. Ni around. Ni around.
Ai, washapiga simu huko.
Na si ajabu pote kuna kamsapre kamoja.
Utastuka sana.
Kuna kamsapre kamoja kamechukua ma influencer. Au Wakikuyu, wakina Baby Top na nani nani ma influencer na hao wengine. Mashini ya kutengeneza chapati 100. Inaweza kupata kampuni yetu Meharate.
Hihi ni unaenda kuthondeka cabaci 1000. Unaanza kuona adverts.
Unaona vile tulikuwa tunasema wanakuanga washanusa kabisa.
Washanusa.
Hapa iko biashara.
Unasikia hihi no wende guthondeka cabaci 1000 na ithaa rĩmwe. Hũra namba ĩno 0 7 2 3.
Kibogo.
Kibogo ni 0.
Ai, uko Kifogo, kifogo, kifogo.
Lakini kisabri kipogo buda.
Unajua kifogo, zero.
Eh, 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 eh. Oh, unajua kuna jamaa alikuwa anaitwa hivyo Githare.
Kifogo.
Mm. Kipogo. Unajua sasa ndio nimeelewa ni kwa nini aliitwa hivyo.
Kichwa ilikuwa around.
Eh, ni kitu haiko. Kitu haiko.
Lakini wajamaa wamelibamba wamesema so kutoka hiyo mashini ikam, mashini ikishaingia sasa hakutakuwa na pressure.
Mm? Mm. Aya. Mm. Oh.
Wewe bora upige stew yako, upige kwa karatasi, ingie jiji, uko sorted.
Eh. Eh.
Uko tu na kastiu kako. Sasa hapa makamande.
Eh.
Sasa unaingia tu mjini.
Eh, unazipiga hapa hivi. Na pia aseme pia kule hizi chapo tutakuwa tunaziendea.
Bana.
Unajua asiseme tu wanatengeneza chapati milioni 1.
Ama waunde station.
Eh, because kuna watu wengi
Una kama vile tunajua kuna fire station.
kukuwe na chapati station. Kama wewe Ruto unataka kupendwa, wacha ni kuadvise.
Kama unaona?
Chukua choo moja ya Kanjo ile iko pale Tom Mboya, enda
Uifanye chapati station. Ile tumiki, hata ile tumiki ile pale Jeevanjee.
ile iko Jeevanjee, refurbish ikuwe station.
Ile tumiki. Chapati station.
Eh. Na uambie sisi watu wa Nairobi tuko wengi.
Pick two at a time.
Useme chapati milioni 1 zitakuwa zinatoka hapa. Ndugu yangu ujionee ukipata kura hii Nairobi vile hujawahi pata. Upate kuna majamaa atakuwa na amki ya Jeevanjee. Kwanza unajua hapo kuna na bunge la mwananchi. Asi nimekuja hapa unajua siku hizi unajua ile kitu tunataka kuongeza hapo juu ni kama badala ya kupewa moja unapewa mbili ama tatu, ndio unakula moja unauza ingine, ndio at least ile kwa msaada.
Nilikuja hapa. Ndio uchumi ese ku grow.
Otherwise Ruto 10 bila break.
Otherwise Ruto must go on.
Hapo unapata kamlunje kamejidunga pale. Kana kujanga hapo every day 5.
Na ujue na appetite. Kwanza ya chapo.
Sema kwani mmenisahau? Mmenisahau?
Kwani mlisahau leo?
Ai.
Simuliweka notification hata nimeweka alarm.
Nimeweka alarm. Nimeweka alarm nasema ati line inaanza saa 11.
Na niko hapa 5.
Mimi nakuchanga hapa saa 10:30. Nimepanga hapa line. We mwanze kujua wa Kenya pana. Msikuwe kila siku mnauliza Maki sura.
Maki sura.
Kwanza unanitisha na kitambulisho na tayari namba yangu nilishawapatia kitambo. Nimekuwa nikikula hapa chapati kile, nimekula hapa chapati karibu mwaka. Mnataka kuleta ujinga ama namna gani? Msiharibu project za president nawaambia.
Hii nayo msiguse. Hii.
President analeta project ya kusaidia wananchi. Alafu mimi mnataka kuleta kuchuana hapa.
Operation Maliza Njaa.
Na hao majamaa mmekuwa mkichukua chapati na machondo huko nyuma, tunawajua. Na mtaipa chapati hapa.
Hao tunajua ni akina Mwangi. Sasa hapo anakuja jo na pick up asubuhi. Pick tunajua.
Tunawajua. Wanafanya biashara na mali ya umma. Bwana Ruto, tuwekee station bana ya chapati bana. We want a chapati station.
We want a chapati station.
At least hii ndio mradi moja yenye naweza kuguarantee.
Yes. Hii itakula.
Hii ni kura direct. Ai, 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 ai. Mimi nakwambia hii nampatia kura.
Hii project itakula.
Hii alafu unajua hii inaleta wote.
Hii unajua njaa. Njaa ndio inafanyanga watu wakozane. Kwani hujui?
Hii inaleta wote.
Watu wakishashiba.
Kwanza nakwambia utapata sasa hata Wasapri ndio wengi kwa laini.
Yes.
Nani alisema nachukia Ruto? Wewe acha ujinga wewe.
Nani alisema? Ebu wewe kwanza umerudia wewe.
Acha ni kuleta ukabila Kenya. Mbona mnataka kuharibu nchi? Mimi ni mtu ambaye chapati ni kitu nimekuwa nikikula na ni mtu nilipigia Ruto kura yangu.
Ruto kura.
Watakuja wote, yani Ruto ata unite. Itakuwa ni broad based the original.
Mbaya, mbaya, mbaya. Sasa hii ndio broad based, uniting one Kenya. One man, one chapati.
One man, one. Hata hakujawahi kuwa na president ametu promise chapo.
Wewe ushaisikia. Angalau wa mwisho mwenye ashaileta kitu edible ni time ya maziwa ya Nyayo.
Bas, of course. Moi naye hapo
Moi maziwa ya Nyayo.
Hapo naye rest in peace Moi, rest in peace.
So unaona sasa wakashikana. Rest in peace baba yo. Sasa imagine sasa kuna fursa kujitokeze, Mkenya tu atajitolea. Mwenye sana anataka kusimama, mwenye anataka Kung'ethanĩra.
Kong'ethanĩra.
Kung'ethanĩra.
Nilikwambia huyu ni mtu wa mlima.
Arĩa marenda kung'ethanĩra. Sasa naye kuja na forum ya stew. Bro, hiyo nini itakuwa 2027.
Wow. Itakuwa mzuri.
Eh.
Sasa chapati tulikuwa tunachukua Jeevanjee, stew tunaweza chukua Uhuru Park.
Mm.
Naona stew ikuwe Uhuru Park.
Eh, stew. Stew. Stew hata inaweza pigwa Thika Road.
Stew. Oh, stew ikuwe Thika Road. Oh, ndio ikuwe tusiweke jam sana.
Hatutaki unapunguza damu.
Juu unajua ukiweka chapati milioni 1 ya Jeevanjee and then stew pale CBD itaharibika traffic.
Eh. So una sasa na uchafu unacheki garbage collection vile imekuwa ngori.
So unaweka chapati zako kadhaa unaingia Globe ukitembea.
Eh.
Ndio huku ni nini?
Nini unaendea stew?
Mimi ni mtu naishi Kawangware lakini biashara zangu ni Thika Road.
Naendea stew hapa safi.
Ukifika huko hivyo umechukua chapo zako tatu.
Kumbe naendea stew. Eh.
Hiyo stew isikwenda kuchuana.
Na stew isikuwe na supu, wacha ikuwe dry. Ndio ikuwe mingi.
Hey, so tunataka mradi kama hizo by the way.
Noma, noma.
We are very hungry. We are very hungry. So Ruto.
And you know when you're hungry, we are angry.
Yeah, so Ruto for the first time, please make it work.
Eh. Eh. Mm. Yeah. Make it.
Mlikuwa na Sakaja pia anaweza fanya iwork nasikia. So lazima iwork.
Let's make this chapati thing work. Wacha iwork, wacha iwork.
Ai, otherwise kuna habari zingine
Noma. Habari ni mingi.
za huyu jamaa wa kwenyu wa Munyoro.
Eh, bana, huyu
Wa Munyoro juzi mazee amesema, juzi amesimama.
Kiharu.
Wa Munyoro wa nini, kabla tuingie Kiharu.
Ah.
Huyu anaitwa namna gani? Wa Munyoro, deputy president.
Riggy G.
Amesimama akasema vile tunaongea sasa hivi.
Imeenda.
Bomas imeenda. Imeuziwa Waturuki, Turkish National. Nyinyi mnaona ni kama mchezo inaendelea. Bomas imeenda.
Eh.
Ilishtua watu hiyo kitu.
Eh, jo.
Unajua watu walikuwa wanaona washindwa, hey. And then sasa Wakenya I think wali notice kuna kamjengo kanaendelea huko kona.
Bana, ngori, ngori. Unakumbuka the same same scenario. Ni vile sasa labda imetoka na Riggy G. Ule jamaa wa Adani mwenye alisema airport inaenda.
Kale ka kijana.
Wanauza.
Ruto bwana, Kenyatta kuuza airport. Kibaki kuuza airport.
Eh.
Uhuru kuuza airport. Moi kuuza airport na kwa Ruto. Manze kalikuwa kamejaa gas mpaka Wakenya kalitu inspire tukaona hapana.
Baya. Eh, bado hii inaenda.
Hatutakubali iende.
Inaenda.
Unajua kali inspire mpaka watu wamesoma.
Bana.
Juu unaona wewe ni professor lakini umetuparada hujui nini.
Eh.
Na huyu ni kijana wa street.
Auelewi. Bana.
Unajua mpaka kuna time anaitwaje? Kimani Ichung'wah. Kuna time alikaenjoy. Wakenya walimdiss.
Eh, mbaya, mbaya.
Kuna time alienjoy yaka kijana.
Juu unajua ule ako kwa ground.
Kao kwa ground.
Unajua hivyo ndio zuambia wanasiasa. Sikiza ground.
Sikiza ground.
Sasa huyo ni ground moja.
Huyo ni ground moja. Alafu unajua ground watu inauanga ina load pole pole.
Hiyo ni ground moja. You
Sababu unajua ni watu wanakula mogoka. So wanaambiwaga kwanza, inaanza ya kwanza chini ya maji.
Wanaangalia hivi. Eh, ati
Nyamako. Buda unajua
buda unajua
JKIA imeenda mandege. Ati unasema una fly Qatar, ai ai.
wapi? Ai, wapi?
So unajua jamaa labda alikuwa na mpango za kuenda Saudi ama ina load pole pole.
Pole pole.
Pole inaanza kuload after ashatema buda.
So baadaye after asha akatema ndio anakuja mbona ulikuwa unadaiaje? Nilikwambia.
Buda haujaangalia kwa news and then akienda kijani ana confirm.
Unajua
Anaangalia mdoe. Habari za hivi punde.
Punde
Uwanja wa ndege wa kimataifa.
wa JKIA watishia kuuzwa kwa kampuni
Katika ya Adani. Unaona kumbe haikuwa jaba. So mtu kama huyo akitokea maandamano atokea.
Anatokea after 2 weeks. Anatokea kachoka sasa ameamua.
So as in vile hiyo news ya Bomas alisema ili hit.
Man.
So tunangoja tuone kama ni kama hii ingine ya Adani.
Mbaya.
Juu bado tuko sure tunangojea, lakini siku hizi amekuwa akitoa masiri.
Man, unajua
Unajua alikuwa kule ndani.
alikuwa
Alikuwa kule ndani. Hata juzi nimesikia akisema ati alikuwa amepinga mambo ya Bomas.
amepinga mambo ya Bomas. Kumbe ili
Wengine wote walikuwa wanaogopa. Walikuwa wanaogopa Ruto wote.
mimi
Mimi nikamwambia Bwana Rais, mimi I cannot allow. This is corruption.
yes.
Aliwaambia live. Manze siku hizi amekuwa akijichocha, amekuwa akisema walikuwa wanaingizia mbaya, walikuwa wanaingizia huyu mzee.
Mbaya. Lakini huyo jamaa Kama kuna mtu for the very first time ame witagwo guoya Unajua unge expect, unajua huyu jamaa wenye wanajua historia yake. Maybe nani Ruto akidhani amemtoa. Ati sasa atammaliza nguvu. Sasa ndio alimpatia power zingine za kiajabu.
Ndio alimpatia power zijuani. Oh, juu unaona manzi amekuwa na nguvu kwanza huko ma area za mlima.
Amekuwa whistleblower. Mlima.
Mlima amekuwa ni more fire, bro. Amekuwa ni more fire, amekuwa ki. Alafu unajua yeye anything Ruto anasema hawachi apumue.
Ah ah.
Angoji zipoe.
Alafu anampiga moja hapa kati.
Angoji zipoe.
Papa.
Sasa Ruto si alikuwa Eastleigh? Na leo tumesema tukianza amecancel Kawangware na amecancel huku pande ingine. Sisi tunangoja statement kutoka kwa Munyoro.
Kutoka Wamunyoro residence.
Ah, simuliana Nairobi vile ni. Alikatazwa.
Niliwaambia bibi hii walishikana na hii mtu nilijua
Kutoka yani hakuna Mkenya anataka hii maneno.
kuna
Yote watasema ati nilikuwa Kawangware. Na yeye mwenyewe watu wa Kawangware ni watu wa kwao. No, wamemkataa. Juzi mlikuwa mnaangalia Kisii. Sio mliangalia Kisii vile kulikuwa. Unajua yeye zote lazima acomment. Yeye sasa hii life yake ni kucomment.
na yes, hii hata akakuwa akapiga podcast kama hii yake inaweza kula mbaya sana. Unajua yake akona hard evidence. Hard evidence.
Yake kuna evidence. Alafu unajua since unajua kwa ulikuwa ndani ya gang and then utoke, unakuanga believable. Unajua watu wanaonanga si ulikuwa na huyu jamaa.
Mbaya.
So Wamunyoro ameanza kupata support outside Mount Kenya. Unajua niliambia Mamraia eventually huyu msee atapata support outside Mount Kenya because kama Ruto ni unpopular na anamnyorosha, then Wakenya wengine wanafurahia.
Mpaka amefika mahali jo ana defend sasa mlima. Sasa unajua bado kuna wale watu wako kwa gava bado wako mlima. Lakini sasa yeye anasema asikuja huku. Sasa yeye amekuwa
Oh, ameshatoa hizo? Aya, ashatoa hizo. Ametoa hizo mbaya mbaya.
mbaya mbaya. Sasa ni ile sikanyage.
Asikanyage pande hii. Tumemwambia Bwana Rais, ile kitu ulifanya betrayal.
Let me tell you. Let me tell you.
Let me, our people hate betrayal.
Betrayal. And that is what actually you gave us. Betrayal. So now be ready. And they are pia juzi amesema ametishiwa.
Oh, ametishiwa?
Kuna ile chama alikuwa, kuna ile chama anataka nini?
Oh, alikuwa amesema kuna kamuungano, hata kuna time ameweka wasee na pressure.
Mbaya.
Press conference, anataka kuongea nini?
Wao ulifanya hivyo mpaka alifanya hivyo mpaka Kindiki akaanza mkutano zake nini. Huko Wamunyoro kulikuwa kumeka wasiwasi mbaya.
Ana nini? Lakini ameleta vibe ya unajua kuna siasa ya Kenya inakuanga sana sana wasee wengi wanasemaga inakuanga either on the mountain ama on the lake.
Lakeside.
So kuna wakati unapatanga lakeside people wako opposition. Inakuwaga very interesting. Na kuna wakati unapatanga mlima iko opposite. So watu wengi hawajawahi experience wasapere wakiwa opposite.
Na wajua mlima hawajai experience wakiwa opposition.
Watu wengi sana hata saa hii hawaku experience enzi za kina Obako, Matiba, nini nini, ile time yenye mlima ilikuwa the main opposition.
Ndio kusema I mean ndio walikuwa opposition. Hata time ya Unye time alisimama mara ya kwanza, si waliingia opposition?
Nakuambia Waliingia opposition bado time ya uko pande ya Kibaki. So wakiwa opposition inakuanga ni more fire.
Ni noma.
Inakuanga ni
Alafu unajua sisi watu wa mlima, reason, kuna kitu moja ulisema, unajua si hatunanga chama. Na kunaweza kuwa na reason. Ujue sisi ni wale wazee wa ukiona biashara kama kuna mzee fulani huko mtaani, unajua hizi M-Pesa. So amefungua M-Pesa shop hapo na ma accessories za simu nini nini.
Yes.
Wengine wakaona best tu yake, hey, umefungua, kanafanya, Kesho anakuja anafungua hapo.
Akako sawa? Ai.
Mwingine anakuja akafungua hapo.
Buda jo wasapere jo aje.
Sasa huyu jamaa akabaki katika na yeye ni mjanja.
Kama katikati.
Aliandika tu hapo siku moja ngware kama hajaamka, akaandika main entrance.
Unasema main entry.
Main entrance. So ndio maana kipolitics, unless the unifying factor sijui itaikuwa nini.
Wakarenga unajua US kuna makaunti, hata Democrat kuna makaunti zinaitagwa swing states.
Democrats, Swing,
Unashasikia jina kama hiyo? Swing, yani hao wanapelekananga na emo.
Kwenye kunaenda.
Unaweza sema kitu.
Ni kuoboka na ile radhi.
Ni exactly kama Wasapre. Ni exactly, unajua Wasapre pia wanaweza kuwa nyuma ya Gachagua And then kesho usikia hii ni uboa.
Yes. Dakika ya mwisho wamruke. Ai, huyu
Huyu mtu hata nimekuwa nikiangalia na shida ni nini? Unajua wanakuruka hizo sasa ndio swing.
nilikuwa nampima. Usione ati sisi si wajinga.
Tulikuwa tunapima. Unajua sisi si majiga.
Hatuikisaki buku zote mbili hivi kama.
Sasa unakuja unakaa namna hii. Kwanza alianza na kupiga Uhuru.
Tukanyamaza.
Tukamwangalia.
Angalia.
Unajua hata ile kitu ilikuwa inafanya tunampenda ni sababu hatupendi Ruto. Yeye ni tunapenda.
Wale dakika ya kubadilika.
So
Ah, inakuanga one time.
so Wasapere muanga na walinganisha na hizo swing states.
Swing states. Hizo any moment.
Inaweza swing any moment.
Yani it's a time bomb. Noma, noma.
Juu kama hii uchaguzi ya juzi zili swing like the last week. Ndio wakasema wanadai Trump. Walikuwa zaidi yao wengine.
Bana, ilikuwa imeenda vizuri sana ni Kamala Harris.
Kamala. So Wasapere naona ni kama watakuwa the very first.
Na hiyo ni dangerous.
Because America wanasemanga swing states ndio uchagua rais.
Na
Hizi zingine unajua zinakuwa namba zake zinajulikana, mtapeu mtapeu, lakini hizi swing wamengojea.
Wanangojaga. Ni kama vile unasikianga kwa uchaguzi zote, hata recently ndio imekuwa sasa haifanyiki. Kuna kura za Tharaka Nithi.
Ndio hiyo.
Yaani imepigwa hesabu, imepigwa hesabu, imepigwa hesabu. Kidogo kidogo, kura ya Tharaka Nithi imeingia na inakuwa game changer.
Muda nakuambia itakuwa hivyo kwa Wasapere.
Walai.
Itakuwa hivyo because sahii ukiangalia wanaweza support mtu yoyote, wanaweza support Mkamba. Wanaweza swing pande yo.
Saa hii hawana, wana swing pande yote.
Wanaweza swing pande yote, wanaweza support Matiang'i, wanaweza support Kalonzo, wanaweza support nani, wanaweza support hapa Nairobi Babu Owino.
Matiang'i, Matia Kalonzo ndo. By the way ni kweli
Then hata nilisikia wakisema tunataka governor kama Babu. Hapa Nairobi.
Tuliona amesoma.
Amesoma alafu unaona Bakasi kamefanya kazi.
Kazi amefanya.
Bakasi kamefanya kazi bado.
But okay, one thing naweza give up for ama naweza big up wa Kikuyu. Wanaangalianga haijalishi tribe ni gani. Wewe bora unafanya kazi.
Uko sawa. Uko sawa.
Sisi bora hii barabara ya kutoka Kangema kwenda huko msitu.
Iko salama.
Iko hiyo ndio tunataka.
Na unajua hiyo maendeleo unajua imeleta shida sana, especially kwa Ndindi Nyoro.
Ngori.
Siko uliangalia Ndindi Nyoro, Ndende amekuwa akigongwa mablo.
Ndindi Nyoro. Na kama kuna jamaa
Ndende, unajua Ndende kwanza tukianza alikuwa die hard wa Ruto.
mbaya.
Tukianza kwanza ma 2021 hapo.
Wamenyorosha Uhuru.
Wametandika Uhuru. So mimi sijui aligeukwa lini.
Wamemutandika.
Wacha niseme sijui ni nini waligeuka.
Ndio unasikianga in these politics there are no permanent friends, then there are no enemies.
No permanent enemies. So Ndindi Nyoro manzi alikuwa chairman wa budget committee.
Budget committee kazi swafi.
So wamemgeuzia noma, wakasema ati huko Kiharu constituency imeendelea sababu walikuwa wanajiekea madoo.
Wanajiwekeaga.
Kumbe walikuwa wanataka kumtoa. Si unajua vile siasa hukua.
Ni kurusha tu kangori fulani.
Wakampaka paka matope. Wakamrushia ngori ati corruption ziko huko ndio maana maendeleo inaenda huko. Sasa wamemng'oa. Wameng'oa huyo mjamaa.
Juu hebu niambie, wewe ni MP. Uko kwa bunge, mmeshaguliwa na wananchi. Alafu unaingia kwa mitandao, unaona shule ya kindergarten, nursery school iko na tiles.
Imetengenezwa.
Iko na tiles bro. Si ati watoto the moment ameingia kwa gate
Ako sawa.
hakuna mahali anapatana na matope. Kama ni canopies ndio hizo zimejengwa. Nini? Na baadhi ya jamaa akiongea unapata hiyo hesabu ni Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro.
Hii hesabu anapiga, ukiipiga hesabu ni pesa kidogo sana.
Pesa kidogo, si pesa mingi by the way.
Si pesa mingi.
Kwani tiles hizo mama zinaitangwaje makabro?
Hizi mamawe, hizo makabro.
Makabro kwani ni mangapi? Si watu weka kwa makeja. Naona watu wamejiwekea kwa makeja.
Na zimejaa huku ukienda na huku Kiambu Road ni watu wamezi.
Zimejaa. Hata mashini, kuna mashini siku hizi mpaka za ya kuunda hizo vitu.
Kuna mashini ya kuunda. So kama wewe kama ni uko kwa MP na by mashini unaempower mavijana,
Kama wewe ni MP unataka hizo, unabai mashini ya kuunda. Unabaingi simiti ama ni nini unaona?
simiti, maji, nini.
So Ndindi Nyoro walitumia hiyo ngori kumng'oa. Nilicheki ma MP wengi sana wakinini. Kwanza kuna huyu Caleb Amisi, sijui kama unamjua hizo ma area za kama ni Teso ama ni wapi.
Kwanza hata huyu wa Suna East Junet.
Junet. Wakasema huyu jamaa bana alikuwa anaiba pesa sana. Maendeleo gani unaweza fanya maendeleo mpaka kwa nursery school?
Aje.
Ni pesa gani unapata wewe?
Alafu akipiga hesabu Suna East kuna nini, kuna shule ya matope.
Unaiba.
Wezi msikizia.
Unajua hakuna kitu ma leaders huogopa ama uchukia kama kuexposiwa. Unaona kama kulikuwa na picha, wacha niongelelea sasa hii juu nimeikumbuka.
Noma, noma.
Kulikuwa na picha ya Anyang' Nyong'o wakiwa na Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata ameanza mobile clinic.
So Anyang' Nyong'o alikuwa ameenda huko benchmarking.
Benchmarking.
So kuna jamaa akauliza. Na huyu jamaa si wa Murang'a, ni jamaa wa Kisumu mahali Anyang' Nyong'o ametoka. Imagine a second term governor going to benchmark
A first time.
governor. Bwana, kuna vitu ingine yenye unashindwa ni laana.
Ni kurogwa.
Because it doesn't make sense. Kang'ata ako 2 years in, unajua hajamaliza hata nusu.
Walai, I add up. I add up.
Wamekaa ku benchmark. Tunataka utuoneshe hii truck inatibu aje.
Inati
Mbona ilikuwa ni kuchora ukiangalia wale majamaa wamevotia huyu msee twice, lazima waja.
Lazima wajam.
Lazima
Lazima wajam juu wanashindwa. Yaani huyu jamaa amekuja mara ya, yani vile tu umesema. I think leaders wenye tunachaguanga juu pia ngori ni yetu. As much as you sema ngori ni yao, ngori bado inaturudia juu huyu mtu umemchagua mara ya kwanza hajafanya kenye ulimwambia.
Ngori ni yetu. Ni sasa ni second term.
Sasa tuko second term.
Last term.
Last. So there is no lasting solution.
Nani?
So in short, we do not have a lasting solution. Yani huyu amekuja kutukandamiza.
Ay, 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 ay. Wanajua niliangalia Anyang' Nyong'o nikashindwa sana.
Kashindwa na vile
Alafu anaenda ku benchmark huko kwa Wakikuyu ndani kwa ya, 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 ya.
first time, first time.
Bana hiyo ke.
Kang'ata ya barua. Si ni ile Kang'ata moja ya barua.
Sini Kang'ata.
Si Kang'ata Care. Imagine. Unasikia huko mama akisaa iko pesa.
Anakojewa kuna hiyo mobile clinic yenye inasimama kwa mlango, mama anaambiwa koja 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 koja, bikae bikae bikae.
Si mama. Kuja, kuja, kuja mama, kuja mama. Kuja usalie hapa.
Ameshaingia ndani ya truck. Sasa ndio ile kitanyang'nyong anaenda, ai bana, hii ni aibu.
Walai unaweza jam. Hata unaweza, unajua hata unaweza hama. Wacha niende nikaishi huko kwa Kang'ata Care.
Wacha nikaishi kwa Irungu Kang'ata. Kwani ni Amerika? Wacha niende Kang'ata Care.
Kwani ni pesa ngapi?
Ai, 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 ai. Anyway, buda tukimalizia.
Noma.
Nataka tumalizie na story yenye mni ile happen weekend. Inaitwa Ndeme.
Ngemi.
Oh, ni ngemi, si ndeme, ngemi.
Ngemi. Ngemi.
Ngemi yani vigeregere.
Vigeregere. Sasa hizo zinaitangwa new relations.
Ululation.
Unajua kijana akizaliwa ama msichana akizaliwa kwa culture ya Kikuyu, kuna zile ngemi relation, ngemi za kumcelebrate.
Ah, hizo ululations. Eh. Eh.
So kijana anapeangwa 5, dem anapewa 4.
Mhm. Mm. Oh.
So ni jamaa alikaa chini akaona man kuna gap big sana.
Ah. Ah. Mm.
Unajua tumezoea hizi mamugi za klabu nini nini.
Mm. Mm.
So kuna kaka generation millennials na Gen Z.
Mm. Mm.
Josi pia tuna follow up. So pia
Tuna follow hapo ya. Millennial eh. Mm.
So sasa last weekend mkidhani Wakikuyu wanateseka sababu ya maja between baba na
Mm. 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 MOU.
kuna MOU.
Eh.
Sisi tuko na MOU yetu wapi? Buda.
Nasikia ngemi ilikuwa chuma baba. Eh?
Chuma ama chuma.
Eh.
Chuma ama chuma.
Eh.
Kumbe warembo wote huko ndio wamejificha Buda.
Ah, ya, ya. Unajua mi naona nilimiss.
Mnasemanga, sikia, mnasemanga ati wasichana wa mlima hawana shape.
Eh? Eh, eh.
Hizo zilikuwa hapo ni vikombe za chai. Hizo zilikuwa vikombe za chai huko.
Ai, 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 ai.
Buda.
Mimi nilimiss namna gani? Na mimi unajua niko single, and ready to mingle.
Kuja mlima, kuja mlima.
Ah, sasa ngemi sasa simngeniambia. Unajua ningeenda hapo. Unajua mimi si kisapere yangu inakuanga very broken. Naitangwa ni kitu nimepitia sana. Kuna time niliendanga Mushadha. Nikaona wananidis Kisapere.
Sasa ucha ni wapi?
Kiambu.
Kiambu.
Aretu adai.
Aretwa doi Gikuyu.
Atele bonsete.
Telefoni tao. Bodi sete.
Nikawambia sikupenda, wacheni kunienjoy. So sasa tuko wengi wale hatujui.
Na actually namba kubwa almost 90% wenye walikuwa huko. Unajua kuna hii raia yenyewe kama sasa wewe. Si ati usikii Kikuyu.
Unaielewa?
Lakini kuongea ndio Like huwezi argue na Kikuyu.
Jamaa anaanza kuambia Jamaa anaanza kuambia unajifanya hujui lugha ya mama, unamwambia si ati nimejifanya sijui. Ni vile yani nimeona umeingia ndani kwa ndani sana, lakini sasa ukikuja pande ya juu kwa juu tutaongea kidogo.
Yes. Ile ya kuomba maji.
Ile ya kuomba maji. Na unajua si kupenda kwao because Wasapere the Kikuyu wako karibu sana na city. So kuna wale wazazi walikuja kwa city na wakageuza makao na wakazalia wengi sana.
Ah, kweli. Kweli.
So ama vijana wakurudi kule nyumbani. So wako wengi sana. Nani?
So jamaa aliamua so Wewe una belong hapo.
Wapatie sherehe. Oh, mimi na belong kwa Ngemi.
Ngemi 4.0. Ndio next.
Itakuwa mwezi gani?
Hmm? Nasikia wakitaja June, siko sure.
Itakuwa mwezi gani? Oh, hii mwaka bado?
Ai.
Ai.
Kwa nini unafikiria ni next year?
Ai.
Ni wakati wa uchaguzi. Yaani sisi ushaona unafaa kuja hiyo area.
Second year de pare.
Juu sasa hiyo ni dunia ingine. Huko unasikianga wale Gen Z walitokeanga time ya maandamano. Sijui tribeless nini, ni watu wanaenda Kujibamba na culture yenye hawajaipata time ya kujibamba nayo.
Kujibamba. ya kujibamba nayo. Ah, mimi sasa
Sasa kama mzazi amegrowia D.
Eh.
Ameenda kuuza Gikosh. Huyo mtu hata ijulia Kikuyu wapi?
Hakuna, sina kuambia, nakwambia yani Salim Junior ndiye ametufunza Kikuyu. Sisi tumefunzwa na Salim Junior.
Ah.
Salim Junior ndiye ametufunza Kikuyu. Ndio maana tunapenda Mugithi. Ah, kwanza mimi kuna vile rĩrĩa warakara mũhiki waku ũrĩa we ni.
Ĩkoria wĩkaga Ah, unatambua. Ndio maana nasema ũyũ nĩ gũtũthibara tũthibangoma.
Wacha nikupatie story very funny. Wacha nikupatie story very very funny. Sasa nikiwa kijana mdogo nilikuwa nafanya vioja mahakamani. Lambert Wekesa Wesonga.
Lambert Wekesa Wesonga.
Wesonga. Na nilikuwa shabiki. Hiyo ndio time yenye Salim Junior alikuwa anaanza kukam. You know, the first time niliona hiyo jina Salim Junior ilikuwa ni Kiambu Road. Mahali kunaitwa Shark Palace kitambo. Kama 2002. Nilikuwa na imejaa. Nilikuwa na yeye anapiga hizo ma tiki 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 hizo mangoma zake. So nchi mzima ilikuwa inamezea mimi ni Mluya. So nikaanza kuenda hizo mashow. So kuna time wakanimezea mezea juu unajua hiyo time hazikuwa zimeshika sana. Ndio zilikuwa zinaanza anza Salim Junior. Hata huo brother yake mwingine hakuwa ameanza anza.
Mighty Salim.
So nikaenda Gedho siku ingine kwa sikia wanabonga Kikuyu. Ai, thikũ ici ona mera agĩthikĩrĩria.
Thikũ ici ona
Unajua nakuanga kwa TV so wananikenga wanaona.
Anaona huyu atubebanisha.
Buda nilipatiwa CV. Na mimi naye pia sikujifanya mkarenga. Nilijifanya tu Mluya kabisa.
Ala.
Nionyeshe hii kitu inajika kule kule nyumbani. Nilikuwa na wapima wazimu vile walikuja kujua mimi ni Msapere.
Wakajua.
Buda vile walijua mimi ni Msapere. Buda walikula moto. Akere gui.
Neno ya.
Akere gui tena akere ndari kagwetire.
Ngui ya mũndũ.
Aje nikamwambia unajua ni kazi.
Ni wĩra.
Ni ukosefu wa kazi.
Ndiyo twara ngui na kũu. Ngui ĩno. Ĩ tũtiendaga ũrimũ.
Kumbe ni mũndũ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ.
Mũndũ wa nyũmba.